Asante sana mtazamaji kuungana nami tena katika episodi ya 56.
别再跟我说你不是小女生了。
Ni matumaini yangu kwamba basi uko poa kabisa na sasa uko tayari tuendelee mbele. Kama ambavyo tumeweza kushuhudia, Xiao Shan yuko katika kipindi kigumu cha maisha yake akiwa anamisi mtu anayempenda.
我愿意。
Yeye hajui nini ambacho kinaendelea upande wa pili. Sisi tumeshamsikia Miss Ma akizungumza pale na Han Yuanbin kwamba yeye alikwenda Thailand, si kusema amefuatana tu na Mr. Han vile, isipokuwa ni anniversary ya mama yake. Sasa kijana huku aliachwa huku China, moyo wote unauma, anajiuliza vipi, mbona ameniacha, ameenda na yule kijana.
谢谢。
Kwa hiyo ni wivu unamtesa. Baada ya kufika Thailand, walifikia ufukweni mwa bahari wakiwa wanapatapata dessert kidogo.
这儿的景色多漂
Anasema tazama hapa panavyoonekana vizuri,
是必。
unapaonaje? Anasema hakika ni pazuri sana. Sehemu kama hii una enjoy kabisa kukaa.
你在这样有很多的烦扰，
Unajua nimekuwa nikiona wewe unapata wakati mgumu sana kila mara pale hotelini.
人为了事业不能这么辛苦，所以我
Nafikiri itakuwa nzuri sana kama ukipata muda Thailand kwa muda kidogo ukapumzika.
换一个新的环境。
Itakusaidia kubadilisha maisha. Maana yake bwana, kazi kila wakati, yani tunakuwa sasa hata muda wa kupumzika hatuna kabisa.
不过可爱，其实今天呢，我还特别给你准备了一个礼物，
Sasa Kai, hivi unajua kuwa nimekuandalia zawadi?
你说说你啊，你能不能不要动不动就送我东西啊？
Hivi unaweza kuachana na hii kitu ya kunipa mimi zawadi nyingi sana? Kwanza ni zawadi gani hiyo? Haya, njoo twende nikakuonyesha.
跟我来吧。
Nifuate.
还挺神秘。
可爱，
Hatimaye alimpeleka mahali ambapo alikuwa ameandaa skrini nzuri yenye picha zao ambazo zinaonyesha kumbukumbu yao katika kipindi ambacho waliwahi kupata kuwa karibu sana wawili hawa. Alitaka tu binti aweze kukumbuka wakati huo ambapo hata wakati huo basi alikuwa hajawahi kumjua yule kijana mwingine anaitwa Xiao Shan.
那些日子吗？
Sasa namwambia vipi, unaweza kukumbuka hiki kipindi?
一起去图书馆占位，
Tuliweza kuwa na moments nzuri sana tulivyokuwa tunakuwa chuo wote pamoja, tulikuwa tunapenda kula ice cream wote pamoja.
学校大树底下骑自行沙滩上散步。
Na moja ya sehemu ambayo tulipendelea zaidi kuitembelea ni sehemu za beach.
那个时候真的是简简单单的
Anamwambia wakati huo maisha yalikuwa mazuri sana.
啊，只要我们两个人，
Mimi nafikiri ikiwa basi utaamua mimi na wewe tuweze kuwa pamoja, nitakuwa mtu mwenye furaha kuliko mtu mwingine yoyote katika hii dunia.
我也可以放弃一切的。
Sintawahi kukata tamaa kabisa kuhusiana na wewe yani.
袁斌，你的心意我一直都知道。
Ninajua kuwa una hisia na mimi Yuan Bin.
回来不是因为你，
Lakini mimi sikurudi Thailand kwa ajili yako Yuan Bin.
的 际遇到了，所以
Nilishakwambia kwamba ni kwa ajili ya anniversary ya mama.
我的这个举动给你造成了什么？
Nafikiri labda pengine wewe ndo haukunielewa tu wakati tunaongozana kwa ajili ya hii safari.
钱？
Sasa maana yake nini namwambia hivyo? Namwambia hivyo kwa sababu si yu binti alikuja huku si kwa ajili ya mambo ya mapenzi eti sasa waanze kuoneshana picha na nini. Yaani hakuja kwa ajili ya huyu jamaa.
我心里早已经容不下其他。
Kijana anamwambia unajua mimi sijawahi mpenda mwanamke mwingine zaidi ya wewe hapa.
咱们两个人之间
Au hizi kumbukumbu zinazotuhusu mimi na wewe.
烙在了我的脑海里面。
Mbona mimi zimebaki kwenye akili yangu, lakini wewe kwako unachukulia poa.
时间，
Unajua bado nakumbuka zile siku tulizokuwaga tuna hang pamoja.
这是因为我
Na naomba basi kama kuna uwezekano unielewe, nasema hayo yote kwa sababu mimi nakupenda.
不能放弃你。我相信
Sidhani kwamba pamoja na kukuambia yote haya bado utachukulia poa.
我们之间的回忆。
Mimi bado umesalia kwenye kumbukumbu yangu.
当然了，
Akamwambia kusema ukweli siwezi kufanya kitu chochote kwa sasa, hatutaweza kuelewana.
真的很美。我跟，
Hayo ni mambo ya zamani tu, ni kipindi ambacho kweli nilikuwa nakupenda sana. Na mimi siwezi kweli kusahau hizo kumbukumbu. Nashukuru basi kwa kunionyesha hizo kumbukumbu, lakini pia nashukuru kwa kunisamehe kwa yote. Hayo yote ni mambo yasiyosahaulika.
但是袁斌，我想跟你说的是，
Lakini Yuan Bin, point yangu ni kwamba kumbukumbu ni kumbukumbu tu. Yaliyofanyika yameshafanyika, yaache yapite.
我也已经跟你说过很多次了。
Nisharudia hiki kitu kukwambia hivi mara nyingi sana.
我现在已经重新开
Mimi sasa nimeshaanza maisha mapya. Natumai na wewe utafanya hivyo.
去的日子都不可能再回去了。
Unajua hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kurudi kwenye maisha yake ya zamani.
陈敏
Mimi sijui kwa nini kwako wewe inakuwa ni rahisi. Ni kama bado umekwama katika kumbukumbu ile ile tu.
回 来泰国一样，我希望
Nimerudi Thailand na wewe ni kwa sababu nilitaka nikuache ubaki hapa uanze maisha yako mengine mapya.
好。谢谢你的小礼物，我今天有些累了。
Asante sana kwa zawadi ulionipa, natumai hata hivyo umechoka sana siku ya leo. I say. Nafikiri kuna wengi mnajiona katika hii script iliyoandikwa hapa na huyu director. Wengi mnaweza kuwa mna experience kitu kwamba wanawake wanakuaga na misimamo fulani hivi. Mwanamke akiamua kitu, ndugu yangu, huwa inakuwa. Akiamua kupende hata kama umechakaa kiasi gani atakupenda tu. Na anaweza kumkataa mwenye pesa. Na kuna wakati mwanamke anaweza akaamua akakupotezea kabisa. Hawa walikuwaga ni wapenzi, huyu kijana na yule binti. Kitendo cha jinsi yule binti kumpoteza huyu kijana siku ile, binti aliumia sana na aliamua kuanzia siku ile ataanza maisha mapya. Ajabu ni kwamba katika maisha haya na dunia hii pana watu ambao au wanawake wako wanawake ambao akisema yeye ameanza maisha mengine ndio hivyo hivyo. Basi nakuombea na wewe ndugu yangu uwe na moyo wa namna hiyo. Kijana bado kuna mapenzi yamesalia ndani yake ambayo haya mapenzi yanamfanya yeye asahau alikotokea. Sasa binti anamuuliza hivi, nani alikuambia kuna mtu anabaki katika past yake? Lazima twende mbele tu. Na mimi nishaanza maisha mapya na sikuja huku kwa ajili yako wewe. Basi binti alienda katika kaburi la mama yake na alipofika pale alienda kutoa heshima zake zote, na unaweza kuona anatabasamu akiwa na furaha sana.
妈，
Anamwambia mama, mimi niko hapa leo. Hatimaye sasa nimeweza kuelewa ni kwa nini ulikuwa ukiniambia kwamba nisimchukie baba.
爸爸现在身体状况
Kuna ishara na dalili njema kuwa baba pengine anaweza kupata afya nzuri.
之前好很，
Hotelini kule sasa panakwenda vizuri tu mama, wala usiwe na wasiwasi wowote.
没有什么解决。
Mimi nina akili na sasa nimeweza kujisimamia mwenyewe.
对了，
Lakini pia mama,
妈，
nataka nikwambie kuwa nakupenda sana mama.
他呢
Kwa kweli baba ni wa kipekee
也一直陪在我身，
na huwa yuko pamoja nami.
给了我很多帮助。
Na vile vile pia kuna kijana nimekutana naye ananisaidia sana. Mama, huyo kijana kila ninapokuwa naye huwa najisikia mimi na relax sana. Kwa kweli naweza nikasema kwa kuwa na yeye karibu naweza kufanya chochote kile.
好想你啊，妈妈。
Nimekumisi sana mama. Muona mabinti hawa? Yaani amemchana kijana ambaye alikuwaga naye na hawajawahi kupigana, hawajawahi kufumaniana, haijawahi kutokea kitu chochote cha hovyo. Lakini aliamua tu kuanza maisha mengine. Kitendo cha kukutana na Xiao Shan, basi kumbe huyo ndo kijana ambaye yuko kwenye moyo wake. Alipokuwa ufukweni alipiga simu moja. Kijana akiwa katika hali ya stress sana.
你要是想他就去找他呗。
Yaangalia anamuuliza, unafanya nini hapo wewe? Unafanya hivyo vitu vyote kwa sababu umemmiss huyo dada au nini?
那你这胸肌练得再大也没用啊！
Usidhani kuwa nitakusaidia chochote kwa sababu eti unafanya mazoezi hapo.
哎，电话，
Oya, simu yako inaita hapo. Oya, achana nayo tu bwana.
不接。
Una uhakika lakini?
哎，老板，老板，
He, ni Miss Ma anapiga.
老板，我要死！我跟你说。
Jamaa aliacha kupiga push up hapo hapo. Ilikuwa kama amepigwa na barafu.
哎，马总，
Hey, Miss Ma vipi?
怎么这么久才接我电话？
Kwa nini umechelewa namna hiyo kupokea simu?
我刚在，
Alikuwa anafanya mazoezi, samahani jamani.
这个时候
Yaani mchana huu wote unafanya mazoezi, mbona sikuelewi?
对，我
Unajua afya yangu kidogo imezorota kidogo. Ndio maana nilikuwa nafanya mazoezi. Vipi umezorota, una matatizo ya figo na wewe unaongea kitu gani hapo? Miss Ma, achana na huyu mjinga anaongea utumbo wake hapo. Unajua Yang Li anakuaga kama amechanganyikiwa.
问你个事儿，
Haya, niambie kitu chochote.
你真的希望？
Ni una uhakika unanihitaji mimi? Unataka nirudi huko au unatakaje?
可能呢？
Kwamba unaniambia inawezekana? Anza kumrusha roho kidogo.
话，你为什么不说？
Kwanza kwa nini hujaniambia chochote mpaka sasa hivi? Sasa binti anamweka kwenye 18, jamaa hata afunguke wapi?
哦，对了，
Alafu
忘了跟你说了，
nimesahau kukwambia kitu.
其实我这次回来呢，有两件事儿。
Nilirudi huku Thailand kwa sababu ya jambo moja. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya anniversary ya kifo cha mama.
日到了，
Nilitaka kwenda kutoa heshima zangu za mwisho, lakini la pili
派人兵把话说清楚。
nilitaka kutoka kidogo japo na Yuan Bin.
原来是这样。
Basi sasa nimeshaelewa.
不要跟你说这些，
Lakini sihitaji kukuelezea yote hayo, na kesho
明天我就回国了。
narudi China. Utakuja kunipokea sio?
不用了，不用那么麻烦。
Ah, wala lakini usihangaike, usije kunipokea. Wewe nisubirie tu getini hapo JR Hotels.
喂，
We, halo, halo.
接着，
Oya vipi, mbona piga kelele tena bro? Alipiga bonge moja yako. Yaani kuna vikofi vingine vinakera. Kama hicho cha kupigwa hivi. Sasa angalia huko binti alivyokuwa na furaha, licha ya kwamba ameongea na kijana kidogo tu, lakini kule aliko na kwamba anarukaruka kwelikweli. Kama ile bahari ilivyo pale, basi mwili wake wote kuna maeneo mengine, basi ndio hivyo hivyo. Basi ndio hivyo unavyoweza kuona mtazamaji, kijana anasubiria tu ule muda ambapo binti atakuwa amefika ili aweze kumpokea. Yaani utulivu hana, kila muda ni kuangalia saa tu. Yuko ofisini lakini kazi haziendi siku hiyo.
又来了，你不工作你？
我是来看看这。
Wewe si unatakiwa utulie ufanye kazi, mbona unahangaika hangaika kaka?
你
Yaani nimepiga hata hodi hapo hujasikia chochote.
那你昨晚可一夜，
Wacha ujinga wako bwana wewe. Alafu unakuaga unaongea vitu vingine saa zingine wewe.
这话也，
Yaani wewe umejifungia huku tu, mimi napiga hodi na kupigia hodi hata upige uitikii kabisa.
我说你不至于吧？
Hivyo uko serious kweli mwanangu, mimi nakuongelesha umekausha tu.
真不去机场见？
Kwamba una plan hautaenda airport kabisa. Sasa yeye amekataa mimi nisiende airport sasa. Amesema nimsubirie eti hapo nje getini.
绿的，这都
Yaani naona kama muda usogei yani.
那你不至于这来回走的魂不守。
Lakini unahitaji kukaa hapo, unaenda na kurudi, unaenda na kurudi, utaanza kukaruza hata hii baraza sasa.
男子汉气魄。
Hivyo wewe unakuaga una matatizo gani? Unavuta bangi au? Au wewe unakuagaje wewe?
逻辑啊你！
你赶紧出去吧，
Hebu ondoka bana, wewe unanichanganya bana. Mimi sasa hivi yani akili yangu haikai vizuri kabisa.
来了，
Basi kama vipi, kama amerudi utajuaje ukikaa huku? Basi twende nje basi eh.
你能行吗？
Wewe twende huko serious lakini. Kidogo bana ndinga ikawa inaingia pale hotelini. Kijana unaambiwa alikuwa amekaa mkao yani wa kumpokea yani mismaa kwa hali na mali. Fika pale, fungua mlango haraka haraka nini. Kidogo mismaa akawa ameshuka. Sasa nataka kumkumbatia lakini unajua tena kuna ile hali fulani watu wakiwepo pale karibu na nini anakuwa ana shida.
你回来了。
你回。
Lakini bosi wake alimkamata tai namna hii kumwambia, vipi, mbona umepatwa na wasiwasi namna hiyo? Hapana, sio hivyo Miss Ma. Basi Yuan Bin alichanganyikiwa kwanza, wivu ulimkamata akashindwa kuangalia kinachoendelea. Ilibidi aondoke haraka.
我没听清。
Sijakusikia umesemaje? Anza kuambiana vitu masikioni nini. Unajua yani kuna ile hali ya mahaba mpaka wanaonesha kabisa.
你是属什么的？
Alafu hivi ulizaliwa mwaka gani wewe? Mwaka gani wewe alizaliwa huyo? Anamuuliza Yang Yi.
好，好。
Ulikuwa si mwaka gani wewe?
猴。
Mwaka ule kamkamata tai.
但是
Lakini sasa hivi huyu msogelea taratibu.
现在属于我。
Sasa anamvuta, anataka kumkisi. Kijana hawezi. Kaanza kumvuta tai kama ng'ombe. Vuta ng'ombe yake anaenda naye. Basi ana furaha kwelikweli kumuona. Kitendo cha kumuona siku mbili hizi tu amechanganyikiwa dada ana yani kamisi balaa. Wanapita pale Mr. Zhao anaangalia namna hii hajui cha kufanya. Sasa utawaambia nini? Binti ndo kashampenda kijana na hakuna namna tena. Mtoto wa kike kampenda kijana ambaye alikuwa ni dereva taxi, kijana ambaye hajawahi kusoma popote. Yuan Bin aliyesafiri naye hajaweza kufanya vyote hivyo. Moyo wake wote unachoma tu. Alimfanyia surprise za kila aina lakini mambo hayajakaa sawa. Sasa wakati huo akiwa na hali ya mawazo mengi sana, basi mlango ukawa unagongwa. Mwambie ingia ndani, ingia. Basi alikuwa anakuja ni Mr. Zhao.
赵总，你怎么来了？
Kitu gani kimekuleta?
找我有事儿。
Umeletwa na nini? Yaani kitu gani kimekuleta hapa Mr.
过来。
Zhao? Nimekuja tu kukusalimia ndugu yangu.
哦，对了，
Oya, alafu Shayo Shang mbona kama anapitiliza mzee?
总公开的在酒店出双入对，
Yaani sasa hivi yeye pamoja na bosi wake Miss Ma wanaamua kuwaonesha watu kabisa kwamba wao ni wapenzi, si ndio?
我不管夏雨晴是出于什么，
Mwanangu, sasa hivi mimi sijali kuhusiana na Miss Ma tena, wala sijali kuhusiana na Sha Yushang kwamba wana mahusiano. Mimi sasa hivi nishaamua kwamba siko tayari tena kufanya chochote cha kumuumiza. Kwa hiyo mwanangu, sasa hivi mapenzi yameamua yani kukuchukua kiasi hicho, umeona fresh tu, uachilie kitu iendelee tu.
诚心让你成为全酒店。
Yaani hauoni kama anakuchukulia poa sana mwanangu?
夏雨香，
Moyoni kijana akaanza kusema, Sha Yushang, una maana hujui kwamba huyo Kai ni wangu mimi? Atakuwa wangu peke yangu, sina mwingine yoyote. Sasa tunarudi kwa hao wanaopendana, ngoja tuone hapa mambo yanakwenda vipi. Binti aliamua kupata glasi ya maji kidogo ili kusudi kuweza kurelax.
请进。
Ingia.
马总，这是我们送来的下午茶。
Miss Ma.
夏总说您下
Sha Yushang ameniomba nikuletee chai ya mchana.
也是他亲手做的。
Pana supu kidogo pia hapa, amesema unaweza ikawa utaipenda sana. Asante. Yaani yule Sha Yushang ambaye hajasoma ndo anampatia sasa dada. Yaani binti kabla hajaiona hata ile supu ameshaanza kutabasamu. Moyoni mwake tayari kuna tabasamu. Unaweza kuona pembeni palikuwa na ua zuri ambalo lilikuwa limeambatana na hiyo surprise. Miss Ma alipata furaha kwa kiasi kikubwa sana. Ukizingatia ndo kwanza amerudi, lakini vile vile pembeni palikuwa na Mastercard ambayo basi ilikuwa imeambatanishwa na kijikadi fulani.
卡是我的所有家当，
Anasema kadi ya benki ndio kitu cha pekee nilichonacho mimi.
我自己
Ninakupatia hii na mimi mwenyewe.
怎么这么土啊？
Sasa basi akasema hii mbona staili ya kizamani sana. Kwa kule China ukimpatia mtoto wa kike kadi ya benki pamoja na kaujumbe yako kwamba mimi na hii kadi ndio kitu pekee ambacho naweza kukupatia, inaonekana inakuwa kama staili ya zamani hivi.
您请。马总，这位是于经理的助理，你之前见过了。
马总好，我一听说您和韩总回国了，就马上过来了，是我们于经理吩咐的。
是于经理那边有什么事吗？
Nafurahi kwamba nimekuja hapa baada ya huu mwaliko wako na nafikiri kila kitu kinaenda sawa kabisa.
已经 调查清楚了，
Nimeona ni vizuri nisiwasumbue waajiriwa wengine, lakini pia nimeongea na Mr.
为了这
Yu vizuri.
连累了JR，真的。
Hatungependa kuona JR Hotels inahusishwa na vitu vya ajabu.
国，
Ikiwa Mr. Yu bado atakuwa hapa Thailand, atakuwa bado yuko Thailand, hapa China bado tuna nafasi ya kufanya vitu vingine.
并且我们环峰有任何合作，
Lakini ni vizuri tukitafakari pia kwa nini tunahitaji kufanya ushirikiano wa kibiashara.
事情查清楚了就好。
Mimi nashukuru kwamba kila kitu tulichopanga kinakwenda vizuri tu.
还好我没什么的。
总而言之啊，这件事的确是我们的责任。
Basi nashukuru ikiwa mmenipa wajibu huo na nimeshughulika nao na mambo yanakwenda vizuri.
再继续和环峰的合作。
对，
那就多谢马总了，那我不打扰了，我们下次再见。
好，那
Basi ni sawa, kila kitu kinakaa vizuri kama tumeelewana, nafikiri hakuna shida yoyote. Wakati walipokuwa wanaongea, aliona vitu ambavyo vimeletwa kwake kama surprise.
能做的就是尽
Akasema, Kai, kitu pekee ambacho ningeweza kukifanya kwa ajili yako ni kukaa na wewe na kuongea na wewe na kukufanya ujisikie vizuri tu.
做的事情。我想
Naona kuna mtu mwingine ameniwahi.
啊，我先走了。
Basi acha mimi nikuache niende zangu.
去忙吧。
Akasema sawa, nenda kafanye kazi. Baada ya kuongea,
这件事居然都出帖子了，
wafanyikazi wote katika hoteli walianza kudiscuss yale ambayo waliyaona.
养狗呢。
Sasa wanamdiscuss Sha Yushan. Wewe hebu leta niangalie ni kitu gani hicho unachoongea mpaka unachekacheka hivyo. Kuangalia kwenye mtandao namna hii. Hii ni habari ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo walikuwa wameshikana vile na ile tai, mtu na bosi na nini, ile hali ya kimahaba mahaba hapa na pale.
这CP
Hotelini ni umbea, kila mtu anapiga huo umbea.
说的跟知情人士一样。
Sasa huu ni ule upande wa nyuma wa hoteli ambapo wafanyikazi mara nyingi wakiwa wanajificha ficha hawafanyi kazi, ndo wanaenda huko wanapiga umbea we.
很正常的一件事情。
Inasemekana kwamba eti wana mahusiano. Mimi mwenyewe hata sielewi eti ni kweli kwamba wataweza kuwa na mahusiano, lakini jinsi wanavyoonekana jamani, wanapendezeana.
别说网友了，
Kijana akakoa kidogo.
夏哥，
Aya, Mr. Sha, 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 kila mtu sasa anasalimia pale.
不要一天到晚在这里扒。
Ndio maana nimewambiaga acheni kupigaga umbea mpaka mmekutwa sasa.
刚才
Wewe acha ujinga wewe. Wewe mwenyewe si ulikuwa hapo unapiga umbea unawasema wenzio?
他在乎别人的想法吗？
Mimi nimewaambia nyinyi acheni kuongea vitu vya watu, huo ni wivu sasa mnaonea wivu mahusiano ya watu.
对，夏哥，我跟你
Mr. Shang, mimi nafikiri nikupongeze tu.
睡不 着就。
Kwa kweli kusema ukweli inawezekana bosi anakupenda na watu wengi wanaona wivu kwa ajili ya hilo.
夏哥，平时说话没脑子，我不是那意思，不是那意思。
Alafu Mr. Shang, sijawahi kudhani wala kufikiria hapo kabla kwamba ungeweza kuwa karibu na bosi kama vile.
都这是什么呀？
Mnataka kitu gani nyie watoto? Bosi alitokea pale pale. Aliamua kuonesha wazi bila woga.
你怎么来？
Miss Ma, nini kimekuleta hapa?
啊？
Akamwambia nimekuja kukuona wewe.
啊，都忙去忙去忙去忙去啊！
小鱼，我们走吧。
Wewe, hebu pisheni nyinyi, usiona bosi amekuja huko, hebu tuondoke tu tukafanye kazi, kila mtu akapita hivi. Basi akabaki bosi pale na Shai Shang. Unajua ukiwa na bosi mwanamke kwenye hoteli alafu akawa anamzimikia mtu mmoja hapo ndani, kijana mwenzenu, lazima mumuone ameokota dodo.
我不需要这个。
Nasikia nikwambie chukua hii rudisha bana, mimi unanipa vitu vikubwa sana. Unajua jamaa alimpatia kadi ya benki nini? Hasa pesa yenyewe hana. Sasa watu wenyewe ni wambea, wanajificha kwenye ukuta kule wanaangalia vinavyoendelea. Kijana alitoa kadi yake ya benki, yani mishahara yake yote aliyolipwa hapo kwenye hiyo hoteli, anaamua kurudisha kwa mama. Sasa mama anambia hapana, hii bwana umezidisha, hebu chukua bwana kadi yako.
其实我
Nikamwambia sikia, nikwambia, unajua mimi sihitaji hiyo nani hiyo kadi. Hiyo ni kama tu zawadi mimi kwangu ya upendo wangu kwako.
的决心。
Na pia ni kuonesha tu jinsi ninavyojisikia kwako. Nyie? Au chukua kadi yako ya mshahara wote na nini alafu mpatie bosi. Bosi kashakulipa pesa zako za mshahara unamrudishia tena. Ah, nyinyi mapenzi nyinyi, nyinyi mapenzi nyinyi. Ah, ukutane na mtu anayekupenda bwana. Ukimpenda mtu utafanya chochote kile, hata kile ambacho wengine wanadhani haiwezekani. Mtazamaji, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, ndivyo ambavyo najulikana. Ukinitafuta katika mtandao, hata ukiandika kwenye Google tu, andika tu Michael Lukindo, utalipata jina langu vizuri kabisa. Na uzuri ni kwamba mtazamaji, sasa hivi pia nina channel mpya inaitwa Mr. Lukindo. Mimi ni mtaalamu sana wa kuandaa channel za YouTube. Na sasa hivi hata ukiandika Mr. Lukindo kwenye Google utapata channel yangu mpya ya YouTube. Na hivyo ndivyo ambavyo mimi huwa na uwezo wa kuandaa channel za YouTube kitofauti zaidi na zinakuwa kitofauti na kipekee. Kwa hivyo basi hata kama ni wewe unahitaji channel yako ya YouTube ni kuandalie, unaweza kuwasiliana na mimi na nitakufanyia mambo makubwa ambayo hutayatarajia. Nimetengeneza channel nyingi sana za YouTube kwa wateja wengi sana mwaka jana 2024. Na sasa hivi ninavyozungumza wanakula pesa tu. Wengi waliangalia wakati naianza hii channel ya NewTV Swahili Vibe. Wengi hawakudhani kama itakuwa kubwa kwa haraka namna hii. Lakini sasa hivi unaweza kuona niko mbali kabisa. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo basi nikifanya kitu kinakuwa kikubwa. Njoo na wewe nitafute katika WhatsApp niambie, bana Mr. Informer, Mr. Lukindo, bana mimi nahitaji unitengenezee channel ya YouTube bwana, ni kiasi gani cha pesa? Mimi nitakufanyia mambo. Njoo, hata kama una filamu za kuweka, zipo ambazo mimi nimezitafsiri na ninaweza nikakuuzia wewe kwa bei nzuri ambayo wewe ukiweka kwenye channel yako utapata pesa. Yaani usinyamaze, kaa vizuri, kaa kijanja. Huu ni mwaka wa kufanikiwa, usikae kae kizembe. Wewe anzisha mambo sasa hivi. Kama unataka nikuanzishie channel ya YouTube, zungumza na mimi nitakufanyia mambo. Basi usiache kuingia katika group la WhatsApp ambapo basi ukiingia katika sehemu ya comments ambazo watu wamechat hapo chini. Utaona katika comments hapo chini watu walizochat. Basi juu kabisa nimeweka link yangu ya WhatsApp group ambalo hili ni group jipya kabisa. Jiunge huko basi katika grupu hilo mtazamaji, nina maelekezo mengi kuhusiana na wewe jinsi ambavyo utapata linki ya channel yangu mpya ya YouTube ambayo inaitwa Mr. Lukindo, lakini vile vile pia utapata linki ya group la WhatsApp ambalo basi kama utalipia 5000 utapata kujimwaga kwa mwezi mzima na group la movie.